Kaimu Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amesema wamewasilisha maombi katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam kuhusu uamuzi wa kusitishwa kwa shughuli za chama hicho. Akizungumza baada ya kuahirishwa kwa kesi yao ya mgawanyo wa rasilimali iliyopo mbele ya Jaji Hamidu Mwanga, Mnyika amesema maombi waliowasilisha yamepokelewa na naibu msajili na yanahusu mwenendo mzima wa uamuzi uliotolewa Juni 10 ya mwaka 2025. Itakumbuka kwamba Juni 10 ya mwaka 2025, mbali na mambo mengine, Jaji Mwanga alitoa uamuzi wa kusitishwa kwa shughuli za kichama za Chadema hadi hapo kesi ya msingi inayowakabili itakaposikilizwa. Mimi naitumbika na bana, hizi ni ripoti zaidi.
Lakini vile vile iliwasilishwa kwenye mfumo wa kielektroniki wa mahakama, mfumo ambao pande zote zilikuwa na wasaa wa kuiona hiyo barua. Lakini tunaheshimu huo uamuzi uliotolewa wa upande wa pili kusema kwamba walitaka vile vile nao wawe served physically hiyo barua. Sisi tuna sababu za msingi za kutaka jaji ajiondoe kwa sababu ya mazingira ya maamuzi ambayo jaji aliyafanya tarehe 10. Tutazieleza tutakapopata wasaa wa kusikilizwa siku ya tarehe 14. Lakini kwa minajili tu ya kumbukumbu kwa umma juu ya kilichotokea tarehe 10, baadhi ya mambo ya msingi ambayo yajitokeza ambayo yanaashiria kwamba Jaji Mwanga hatendi haki na anapaswa kujiondoa. Tarehe 10 kesi ilipofika kusikilizwa, sisi tuliwakilishwa na wakili Jebra Kambole. Alipofika walikaa chemba. Wakili Jebra Kambole akaomba kwamba kesi iahirishwe kwa sababu wakili Heshima Mwasipu ambaye alikuwa ni sehemu ya jopo la mawakili wetu alikuwa amefiwa na ndugu wawili, na hao ndugu wawili vile vile wana ukaribu na Jebra Kambole. Kwa Jebra akaomba kesi iahirishwe kwa minajili ya kutoa nafasi kwa wakili Mwasipu, lakini na yeye vile vile aweze kusafiri kwenda msibani kuungana na wakili Mwasipu msibani. Jaji akawaambia kwamba, akaahidi kwamba watakwenda kuzungumza kwa muda mfupi tu, alafu ataweza kuendelea na safari. Walipoingia kwenda kwenye usikilizaji sasa wa shauri wenyewe, likajitokeza swala la mmoja wa walalamikaji Maulida Anna Komu ambaye aliwasilisha kiapo mahakamani cha kujiondoa kwenye kesi. Kulitarajiwa kwamba usikilizaji ungehusu swala la kiapo cha yeye kujiondoa, lakini walipoingia mahakamani ghafla jambo likageuka. Upande wa walalamikaji ukaja na hoja kwamba Maulida Anna Komu yuko mahakamani na yeye hajajiondoa, apewe nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo Maulida Anna Komu akapewa nafasi ya kuzungumza. Kimsingi akakikana kiapo ambacho alikiandika yeye mwenyewe. Sasa baada ya kuwa amekikana, katika mazingira ya kawaida ya kutenda haki, jaji alitakiwa, maanake jaji akatoa tuhuma vile vile nzito kwa wakili Kilatu ambaye alisainisha Mama Komu kile kiapo kwamba kile kiapo ni cha kugushi, wakili huyo akamatwe, wakili huyo achukuliwe hatua. Katika misingi ya kawaida ya kutenda haki, ilipaswa kwanza ufanyike ulinganisho, wakili Kilatu aitwe atoe maelezo kuhusu hicho kiapo kilikuwaje, ulinganisho wa saini kati ya kiapo cha awali na kiapo kile ambacho Mama Komu amewasilisha kukanusha kiapo cha awali, ili kujua kwa ukweli kwamba je, ni kweli Mama Komu alisaini kiapo cha kujiondoa au la, na mtiririko mzima kabla ya kumhukumu jaji, kumhukumu wakili Kilatu. Lakini kinyume kabisa cha haki, bila kupewa haki ya kusikilizwa wakili Kilatu, jaji akafanya uamuzi kuhusiana na jambo hilo, na moja kwa moja akaendelea kutaka kuendelea kusikiliza mapingamizi ambayo sisi tuliyawasilisha. Akayasikiliza kwa haraka haraka, na kimsingi mapingamizi yote 9 ambayo katika hatua baadaye tutashughulika na jambo hilo yakatupiliwa mbali, pamoja na kuwa kulikuwa na mapingamizi ya msingi sana.